Issue mpaka imeenda kwa DCI pia.
Haya, hamna tatizo, hamna tatizo ya, hamna tatizo. Hata huyo Hannah mwenyewe si ako na conversation, anaweza onyesha hiyo screenshot pia kwa upande wake. Si nikikutumia message utabaki na ya kwako na mimi nitabaki na ya kwangu.
So what do you think? Unahisi hizo kuna video ilitoka kwa bibi yako kwenda kwa simu ya Anabenta?
Ha?
Unahisi kuna video
Vile ambavyo tulikuwa unaeleza jana tu ilikuwa hivyo hivyo, kumuonyesha kwamba ni ABCD, right? Lakini mwisho wa siku akamwambia usisambaze.
Alimwambia ni ukweli, alimwambia asisambaze. Bibi yako alimwambia usisambaze. Yaani amwambia Anabenta usisambaze.
Yes.
Na ndio maana alibisha kwamba yeye hawezi kuanika msichana mdogo kama huyo.
Yeah.
Kumbe ni kumharibia jina kwa sababu anajua hawezi kuja kujiongelea kwa internet. Oh my God.
Hawezi, si mtu wa mtandao.
Nilijua tu shida utakuja kumfikia. Na wewe mimi sio mtu wa mambo hayo. Na kama umejisema kwamba utajitokeza utaingiza pesa yako hapo mpaka ukweli ujulikane. Simama na huyu msichana, tujue ukweli. Marafiki ni wabaya kwa internet. Wow.
Ndio hivyo sasa.
So namba yangu hiyo, namba ndio hiyo hapo, namba yangu sipeane kwa mtu Hamisi, huwa siongee na watu kwa simu. Nimekuheshimu sana. Nitumie hizo vitu zote niziangalie kwa umakini zaidi. Yani. Imagine Sherry Gabriela bado chini ya maji, mimi ananiambia kwamba eti haisi kwamba Hannah ndo amemwanika. Nikakaangalia nikatamani kukapiga kofi. Na kaelewi, ujinga umekajaa. Anyway, kuna neno umeniambia kwa Kiswahili kwamba wanatumia namba zao za TikTok kuwaumiza watu. Ulikuwa unamaanisha nini?
Si anajua kwa mfano, mimi ni kwa mfano kama sasa hivi BK nifungue live stream yangu nijieleze na wewe unajieleza. Kuna namba, mimi sina namba. Yeah. So
Maskini.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hatuhusiki asilimia 100%.
Na ni ukweli bibi yako aliongea na hao watu na kina Anabenta na huyo Steve Nice.
Anabenta eti lini?
Aliwahi kuongea nao mpaka kuwatumia hizo video na kuambia kwamba atakuja kumwanika Sherry Gabriela.
Conversation ipo, unaona? Waliwahi, alinitumia screenshots kwamba waliwahi hiyo conversation yake pia yake na Hannah ipo. Yeah. So mpaka vile alimkataza akamwambia Hannah, tafadhali na kuomba mfichie uchi wake. Huyu ni mtoto wa kike kama mimi na wewe.
Wait.
Tumfichie uchi wake.
Yani wait. Alikuwa anamwambia amfichie uchi wake ni nani? Ina maana Hannah ndo alikuwa tayari kuanika Sherry.
Aliambiwa picha uchi.
Mai.
Like, ni kama sasa hivi ninakutumia kukuhakikishia kitu nikuambie BK. Picha ndo hii lakini nikukuprove, can I just proving to you something, right?
Yeah.
And then lakini nikwambie nimekuonyesha kukuhakikishia kwa mfano ama nimekutumia ndio, lakini umfichie uchi wake.
Maskini. Sababu ni ukweli mpata message.
Yeah, so
Si issue mpaka imeenda kwa DCI pia.
haya, Hamna tatizo, hamna tatizo. Yeah, hamna tatizo. Hata huyo Hannah mwenyewe si ako na conversation, anaweza onyesha hiyo screenshot pia kwa upande wake. Si nikikutumia message utabaki na ya kwako na mimi nitabaki na ya kwangu.
So what do you think? Unahisi hizo kuna video ilitoka kwa bibi yako kwenda kwa simu ya Anabenta?
Ha?
Unahisi kuna video
Vile ambavyo tulikuwa unaeleza jana tu ilikuwa hivyo hivyo kumuonyesha kwamba ni ABCD, right? Lakini mwisho wa siku akamwambia usisambaze.
Alimwambia ni ukweli, alimwambia asisambaze. Bibi yako alimwambia usisambaze. Yaani amwambia Anabenta usisambaze.
Yes.
Na ndio maana alibisha kwamba yeye hawezi kuanika msichana mdogo kama huyo.
Yeah.
Kumbe ni kumharibia jina kwa sababu anajua hawezi kuja kujiongelea kwa internet. Oh my God.
Hawezi, si mtu wa mtandao.
Nilijua tu shida utakuja kumfikia. Na wewe mimi sio mtu wa mambo hayo. Na kama umejisema kwamba utajitokeza utaingiza pesa yako hapo mpaka ukweli ujulikane.
Simama na huyu msichana, tujue ukweli. Marafiki ni wabaya kwa hii internet. Wow.
Ndio hivyo sasa.
So namba yangu hiyo, namba ndio hiyo hapo. Namba yangu sipeani kwa mtu, Hamisi, huwa siongei na watu kwa simu. Nimekuheshimu sana. Nitumie hizo vitu zote niziangalie kwa umakini zaidi. Yani. Imagine Sherry Gabriela bado chini ya maji, mimi ananiambia kwamba eti haisi kwamba Hannah ndo amemwanika. Nikakaangalia nikatamani kukapiga kofi. Na kaelewi ujinga umekajaa. Anyway. So kuna neno umeniambia kwa Kiswahili kwamba wanatumia namba zao za TikTok kuwaumiza watu. Ulikuwa unamaanisha nini?
Si anajua kwa mfano, mimi ni kwa mfano kama sasa hivi BK nifungue live stream yangu nijieleze na wewe unajieleza. Kuna namba, mimi sina namba. Yeah. So
Maskini. Maskini. So nitumie na bibi yako yeye anasemaje kuhusu swala, kwa sababu anajua kinachoendelea mpaka sasa hivi, na yeye ndo alikuwa amekataza kwamba wasianike huyu msichana, bado ni mdogo, amkanye tu asifanye mambo kama hayo yani.
Ndio sasa anyway, ndio hivyo sasa.
Guys, ngoja niwajibu. Kuna swali nimeulizwa, ngoja nikusaidie kujibu. Watu wanasema mbona alituma. Guys, ipo hivi. Bibi na mimi silikuwa sijani niwaambia kwamba nilifatwa, ipo hivi. Bibi ya Hamisi sio mtu wa TikTok sana. But mwisho wa siku alivyogundua hiyo video ipo, aliichukua. Alivyoichukua akatafuta Hannah Benta kama rafiki wa Sherry Gabriela, kumwambia kuna rafiki yako moja mbili tatu anafanya moja mbili tatu na mume wake, sijui unanielewa vizuri. Hannah Benta akamwambia siwezi kwenda kumuongelesha mpaka unipatie evidence nijue namuongelesha vipi. So Hannah ndo aliitisha, na huyo mwanamke hakuwahi kuamini kwamba Hannah Benta ana uwezo wa kumwanika na ni Sherry Gabriela. Unanielewa vizuri? Mwisho wa siku huyo demu mke wa Hamisi ndo kachukua hiyo video akaituma kwa Hannah na akamwambia kuna conversation ambayo nataka kurushiwa hapa, nionyeshwe nijue ukweli uko wapi. Eti alimwambia tafadhali, tafadhali usimwanike huyo msichana, mumstiri lakini mkataze. Sijui unaelewa jirani hapo? Mkataze. But kuna kitu kingine pia kimenichanganya. Naona Hamisi ameingia kikombe, labda ni network yake. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa sababu huyu demu angetaka, huyu mwanamke wa Hamisi angetaka kumwanika huyu demu, angeshamwanika, angeenda kwenye peji za udaku nyingi tu na tusingejua kwamba yeye ndo ameanika yani. But alimwamini Hannah Benta, ndio maana akampatia yeye ili aweze kumuongelesha rafiki yake. Nafikiri network imekata. Hamisi, rudi hapa, kuna kutoroka. But jana pia jirani Steve Nice alisema kwamba Sherry Gabriela aliwahi kumtumia hiyo video last year. Hapo pia pananichanganya. Ina maana alikuwa akiombwa nani, akiombwa video anapeana hiyo moja, hiyo moja ndio inazunguka. Si mlisikia hiyo kitu? Sijui mmesikia? Hamisi, network yako ilikuwa imekata brother.
Mm.
Sasa na tumesikia jana Steve amesema kwamba eti hiyo video pia the same time Sherry Gabriela aliwahi kumtumia last year the same video.
Yeah. Amesema hivyo mwenyewe.
Eni, thank you. Ngoja kwanza mimi nishukuru watu wangu nawe. Makofi tafadhali. Thank you. Thank you for the gift. God bless you. Asante sana. Barikiwa sana Eni. So Hamisi, nitumie hizo vitu zote nizione, na nasikia kuna kesi ambayo imeshafunguliwa already na muhusika ambayo ni demu ambayo ameanikwa. Tujue namna kutakavyoenda, but as long as unasema wewe hujamwanika Sherry na si mke wako alimwanika, na una uhakika 100% waliomwanika Sherry Gabriela ni Steve Nice na mwenzake Hannah Benta, na uko tayari kuingiza pesa yako na kwenda nalo hilo, basi tuangalie yani.
Mimi nimesema hivi. No. Nimesema hivi. Yeye kwamba si mimi, lakini huenda ikawa hata labda si huyo nani, lakini uchunguzi ukifanyika utajulikana.
Oh my God. Oh my God. What the fuck? Thank you. Thank you so much. Thank you, me. Thank you. God bless you. But na bibi yako pia ana, mimi kama lawyer mtetezi wa wanyonge pia ana part kubwa ya kuja kujibu kwenye hili swala. Inawezekana pia anaweza kuwa amepatia nani? Amepatia na Benta na mwisho pia akapea rafiki yake mwingine, kumbe hiyo video ikazunguka ikaenda kwa rafiki mwingine ambaye si ana Benta pia akaitoa. Umeelewa hapo?
Ya, nakusikia vile. Lakini sasa anyway, shughuli tukipatikana itajulikana kila kitu tu.
Ya, nitumie hizo evidence nizipitie, then kama inawezekana nizipitie mdogo mdogo nionyeshe na majirani, so tujue namna kunavyoenda. We, haya mambo ni mazito bwana. Yaani usikose kutuma kwa sababu najua hivi ninavyoongea na wewe watatangulia kuweka kuleta wao. But as long as wewe uko na kila kitu, wewe tuletee. Guys, we don't have to judge direct. Usiseme ni bibi yake alipeana kwa Hannah na jana alikataa katu katu katu, na wako tayari kuingiza pesa zao katika investigation, na wanaamini walioanika eti huyo nani Sherry Gabriela sio wao, wanaamini kwamba ni hao wawili yani, and they use their platform na watu wengi kuja kuumiza watu wengine yani, hivyo ukweli utajulikana guys. Anyway, Hamis, nasubiri evidence. Nakushukuru pia kwa muda wako yani. Halo?
Naona nakusikia.
Ya, nasubiri hizo evidence zingine ambazo watu hawajui, then tuangalie kunavyoenda yani. Na kama kuna the unavyosema kwamba mtaingiza pesa zenu ili kupata ukweli, please tujue ukweli, haki ipatikane. Ikiwa ni bibi yako awekwe ndani, ikiwa ni Anabenta na Steve wapelekwe ndani kiumane, kwa sababu Sherry Gabriela ni kweli alifanya hiyo kitu kwa mapenzi, ya end of the day ndio hivyo. Na shangalo Mosiria pia anamvamia. Ngoja nimalize na wewe pia nivamie kwa Mosiria kidogo. Anyway, ni hayo tena, asante sana kwa ushirikiano. I'm just waiting for the evidence. Sawa, shukran. Haya. Haya. Ngoja ni mute kidogo, ngoja ni wa mute. Okay, sasa guys, mnaonaje? Huu mchezo bado ni mzito. Ukichanganua vizuri kwa umakini zaidi, anakwambiaje huyu? Hamisi anakuambia kwamba yuko tayari kuingiza pesa yake yote kujua ukweli. Ye na yeye anaamini kwamba eti waliomwanika itakuwa ni Steve Nice na Hannah Benta. Pia mimi kuna jambo lingine nimetafakari hapa. Bibi yake pia sio msafi kwenye hili jambo. Moja, siwezi, hakuna huwezi pata video ya uchi ukasambazia mtu mmoja, hiyo nayo haiwezekani. Hakuna mtu mtakatifu namna hiyo hapa. Eti mtu mimi Boskani leo hapa nipokee video ya ngono moja nikupee wewe peke yako nikwambie ni siri, subutu. Sangapi simpee Cindy? Sangapi nisikupee wewe? Sisi wote tuenjoy. So mi nahisi katika mzunguko wote watakamata bibi ya Hamisi kwa sababu bila yeye kuchukua hiyo video apeane kwa wahusika isingesambaa. But kuna jambo lazima tujiulize. Steve Nice amesema jana kwamba video pia alipewa last year. Hapa ndo pananichanganya majirani, nachanganikiwa, naishiwa nguvu. Hiyo video ambayo Sherry ambayo imetoka, Steve Nice amesema pia ameipokea last year. Yaani TikTok imekuwa makuma na mama. Jennifer naye ndio huyo ameanikwa kwa kikapu. Cindy naye ndio huyo hapo ameanikwa leo anaingiza remote. Steve Nice naye ndio huyo. Wameupanua ni mkubwa mkubwa amepiga somersault. Yaani mambo ni mazito. Sielewi kunaenda vipi TikTok. Ah, mambo ni mazito. But bibi ya nani ya siwezi yani sitaki kulaumu moja kwa moja kwa sababu unajua ngori ikishafanyika, msema kweli mpenzi wa Mungu. Ngori ikishafanyika kila mtu anajaribu kujitoa kwa ngori. Kwa sasa namna ninavyoona mchezo, Ngoja nisimwekee mambo mengi Hannah Benta kwa kichwa chake, hata kama nikaadui nikashetani nisikaekee, but niangalie pia jicho la kumanina kwa bibi ambaye alikuwa ameibiwa bwana, kwa bibi ambaye amekuwa ameibiwa bwana, unaelewa hapo? Ana uwezo wa kufanya zaidi kuliko Hannah Benta atakavyofanya yani. Anaweza kama amempatia Hannah Benta, akaja akapatia nani, akapatia nani. So mwisho wa siku kujitoa kwa ngori akamwekea Hannah Benta at the same time. So ina maana hii kesi ni ya watu watatu, bibi ya nani ya Hamisi, Hannah Benta na huyo aitwaye nani, huyo demu na nani, huyo Steve Nice. But Mosiria, ngoja nikuingilie kidogo. Allow me nimuingilie Mosiria kidogo. Amenishtua sana kama kiongozi. A moment. Oh. Akisi nitaunguza chakula nyi watu. Ala. Hiki chakula kinaungua bwana. Mosiria amenishtua sana. No, I have, nataka nimjibu kisomi huyo. Ngoja ngoja, Mosiria hapana, sijui shida yake ni gani. I don't know. Ngoja. We mwanamke anaanikwa, badala ukae chini kama kiongozi, umuongeleshe kwa vizuri, umweke sawa, umpe pole, umtafute opportunity ya kuja kumsaidia. Unakuja kama unakuja kumwaga chai na ni kiongozi.
Amerusha kwenye mtandao, naona vitu ambavyo sifai kuona. Sherry Gabriela, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Oh, which man, always the man that will marry a woman who purposely records herself and put on social media and share on Telegram so that she can trend.
Mosiria. Thank you. Thank you, Annie. Thank you so much. Ooh, thank you. Thank you so much. I really appreciate you. Thank you. Asante sana. Mosiria, hauna akili. Mimi nakwambia we ni kiongozi lakini hauna akili. Hii dunia haisingesimama bila mwanamke mama. Sherry Gabriela ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi na brandi mbalimbali. Leo hii from nowhere, wewe kama kiongozi ulitakiwa ujitokeze, umtafute, umkalishe chini, mtafute muafaka, mjue ni nani amemwanika, mjue ni mtu gani ambaye amemwa, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye ana uwezo wa kujianika hapo hadharani hapo, never. Kwa career ya huyo ambaye anaitwa Sherry Gabriela hawezi kujianika, lakini akili yako ni kibwengo, kichwa bansi bansi tena. Mosiria, acha ujinga tafadhali, tunakuheshimu sana. We ni kiongozi na ni kiongozi wa watu, sio kwa ajili ya kuja kukandamiza kiumbe ambacho kinaitwa mwanamke kwa platform hapa. Eti Sherry Gabriela anatafuta kutrend. Mosiria, Gabriela ako na 1.3 point ngapi million, amekuwa kitrend all along. Tuko naye kwenye mitandao over. Mimi sijamjulia Sherry Gabriela hapa kwa TikTok, ni mtu namfahamu zaidi ya 8 years huko. Huyo msichana yeye na Kabugi tunajuana huko. Sasa kujitokeza na kusema kwamba amejianika ili ya trend, umekosea sana na masio kaa paka. Mosiria, usituletee mambo yako hapa. Utajua kuheshimu sometimes mwanamke ambaye amekosewa heshima. Unafikiri Gabriela ana hali gani akisikia maneno kama hayo? Kichwa.
Sherry Gabriela should be arrested for exposing such kind of videos.
Eh? Yaani badala useme mwanaume ambaye amemwanika Sherry Gabriela, leo hii unataka kuchukua victim ndo umkamate. Are you mad? Jamani, huyu jamaa kuna akili kweli? Mosiria, acha ujinga. Unatakiwa umkamate ambaye amemwanika huyu msichana na si kwenda kwa mtu ambaye ni victim, unataka kwenda kumwani, unataka kumweka ndani. Marion, mmeishia wapi? He? Bikia utokanyaga Kenya. Mimi unafikiri niko wapi? We, mimi sitishwi nyai, najua haki zangu bwana. We Najua haki zangu na simwogopi mtu aina yoyote yani. Lazima tuambiane reality. Sio inni akhafu Allah. Mungu peke yake yani. Yaani shida kumwambia reality mtu eti kuwa namuogopa. Nchi Kenya ni nchi huru. Ni nchi ya watu wote na si nchi ya mtu mmoja. Thank you.
What are you teaching the young children now coming? Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video, uchungu sana vitu naona kwenye mtandao. Wazazi muzime simu, wengine mkiona mtapasua simu zenu, kompyuta zenu. Kuna msichana anaitwa Sherry Gabriela. Msichana akasema amecommit sijui ni 12 million ameoshwa, akaona hiyo ija trend sana. Yaani wasichana mna clout chase una chochote wakati haikutrend. Sasa akaenda akachukua video akajirekodi akiwa uchi wa mnyama, na ni mtu alimrekodi, hisi ati ni mtu ati alijirekodi mwenyewe, ni mtu alirekodi mpaka ana zoom, akarekodi akiwa uchi wa mnyama, amerusha kwenye mtandao. Naona vitu ambavyo sifai kuona. Sherry Gabriela, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Oh, which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend? Sherry Gabriela should be arrested for exposing such kind of videos.
Eh?
What are you teaching the young children now coming? Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video wataishi vipi?
Eh.
Yaani wasichana mnatafuta kitu ya kutrend, mnatafuta vile mtatrend mjulikane, mpaka unajirekodi ukiwa uchi wa mnyama, ukitoa nguo alafu unarekodi unapost kwenye mtandao na umetumia simu nzuri, si ati ni kitu ati ulikuwa unafanya ama ya nini ya kimchezo. Parents, watoto wenu wako OnlyFans, wamecreate accounts, wanajirekodi uchi wa mnyama, wanauzia watu, na hata wale wananunua pia ni mashetani, kwa sababu wana promote immorality. So ombi langu, tafadhali, Sherry Gabriela, surrender yourself to the nearest police station because this one I'm going to take it up.
What?
Personally, I'm going to report that this kind of activities impunity happening in our country and in this city be stopped.
Sitoi kofia. Focus na chacha na kofia yangu Olundu Mbelu. Focus na chai kinachoendelea hapa. Mambo toa toa, kofia sitoi.
Hii inaenda nifuatilie, nipige ripoti kwa ile timu ya cyber crime ambayo inaangalia this indecent behaviors. Kisheria iruhusiwi. In our constitution is very clear. Someone who
Mosiria, wacha ujinga tafadhali. Wacha ujinga mara moja. Sherry Gabriela hakujianika, alianikwa. Na hakuna mtu ambaye hafanyi mapenzi. Aliamua kujirekodi na kutumia mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Tunaelewana? Mtu ambaye alimpenda kwa moyo mmoja. Na mapenzi ni kipofu. Mapenzi ni barafu ya moyo. Una uwezo wa kufanya kila kitu ukiwa in love. Tunaelewana? Mwanaume ni kwa sababu alikuwa amemthamini na kujua kwamba ni mtu ambaye hawezi kuja kumwaibisha baadaye. Video imetoka, badala umwite kijana msichana kama huyu mdogo aje kwa ofisi yako, utafute namna investigation kumtafutia watu ambao wamemwanika. Leo hii unataka kumkamata yeye, yani umkamate ili iweje? Yani ili iweje? Na ule wa Kakanyari ilishia wapi? Ile wa Kakanyari yule ule dem.
Kununua kwa fame, huwezi kununua kwa nothing. Heshima ambayo unaopewa kwenye any page. Mi nimekuja hapa V8 kama vile mi nimemwona Sakina anakusupport V8, ndio maana nimekuja hapa kwa sababu ya Sakina, umenielewa? Lakini V8 nikakuangalia, you are so, yani wewe unaongea tu, yani hamna page ambayo inaongea ukweli. Yani hapa ni Wakenya, Watanzania, yani wanatubagua sisi. Anyway, let's say this. Sakina, I love you so much, my baby, my jirani, yeah, and I really respect you. Kwa sababu Sakina, nikwambie kitu, Sakina she's not fake. Sakina akikupenda kakupenda, hajakupenda hajakupenda. V8. Lakini mimi mtu alionishusha hapa ndo mnawapea moderator to everybody.
Angalia, mnawapea kila mtu moderator. Respect your page is a
Guys, kuna recording natafuta, vumilieni kidogo, kuna recording natafuta. Just a minute.
Okay. Unmute.
Wewe ongea, ongea. Ongea, kuna recording natafuta guys. Haya, umute hapo niendelee na analysis, sawa sawa.
Mkongwe.
My baby.
Oh, my baby. Baby K, Baby K ni wangu. Baby K. Eh? This is my woman.
My woman.
My woman is so beautiful. My woman is so
Now, that was Hannah Benta and Hannah Benta and Steve Nice imitating Captain Samir na venye anakuanga na chupa kwa mdomo and all that. Hannah was even doing the actions. And guys,
PA, tunaweza kumwachia Sakina aongee kuhusu hiyo. Sakina, ongea ukweli.
si masaa yake ya kuongea.
Ah, mi niko poa jirani, niko poa, niko poa.
Anajua huwa sitaki watu waongee saa hii. Anajua saa hii huwa sitaki watu waongee.
Ya mi siko mimi niko na ile akifika kule anafanya ana hizi sizijui mimi.
Mimi nitapana.
So wajua kule ambako anataka kuchangia. Baadaye najua uko.
Now, guys, pole ni moderators wamekudrop ni kwa sababu wanataka nimalize analyzation. So guys, I was saying this. Hannah Benta walikuwa wanamimitate Captain Samir na Steve Nice. Ninauliza swali. Mwanaume ambaye ako na heshima zake na jua kuheshimu atakusaidia ukiwa unamtusi baby daddy wako, ama anafaa kukuambia stop and don't even mind him? Because personally I feel as much as Hannah is not okay, Steve is a problem. Hivyo ndio mimi nina feel. Hannah anaweza kuwa anapitia zile sessions za after ujauzito na pressure na nini na nini, things might not be working well on her side, but I also feel Steve is a big problem. The fact that Steve was on camera na Hannah Benta akimsaidia kuchamba Captain Samir, nilichoka. Nilijaribu kutafuta wanaume ndani ya Steve, sikupata wanaume ndani ya Steve jana. Unatoa wapi nguvu hata ya kuongelelea ni? Na mkumbuke Captain Samir akitusiana ni Steve Nice alianzisha. Mtu anaendelea kukwambia venye mnashanga moto. Venye huwa mnaasha moto mnataka kuambia Didi Zumbi aita na kutusi na mimi nafanya analysis. Diana anaanza kunitusi na matako yangu na hii matako nimebeba miaka. Sasa hii niko mama nimefika miaka mizuri alafu naanza kutusiwa na matako yangu just because wewe ulienda kuandika pale ninamtusi na mimi nilikuwa nafanya analysis. So conversation aliandika Captain Samira anakuja. Hivyo I was there. Captain Samira anakuja. Hivyo ndio Steve alianza kuokota Samir. Hivyo ndio vita zilianza. So mimi I am asking, is it okay Steve akisaidia Hannah kuchamba baby daddy wake? If you ask me, if Steve loves Hannah Benta and respects, wachana na love. If Steve respects Hannah Benta, Steve afai kuingililia vita za Hannah Benta na Captain Samir. Yeye wakipatana na Captain Samir kwa platform mahali, waanze head on head, head on, wakanyagane. Lakini wakati Hannah Benta ako na uchungu na Captain Samir wanakanyagana, awache wapelekane wagaragazane. That is how men who have wisdom and respect. When a man respects you, mwanaume anakuwaga na boundaries. Mwanaume akikuheshimu atakuwa na boundaries. But yesterday watching Steve akisaidia Hannah Benta kukanyaga, naongea nitakupea mic.
Wacha nikuulize, hold on, we koma.
Naongea nitakupea mic. Ukitaka tu tuelewane, allow me to finish land, then I'll give you the mic. If Steve really respects Hannah, Hannah na Captain Samir wakiwa wanapelekana wagaragazane, wafanya wako na right ya kugaragazana, kwa sababu pia Hannah Benta Steve amekuwa akimkanyaga kwa hii TikTok, na kuna siku alitangaza hali hatari akasema, "Nimekuwa nikivumilia ya kutosha, na kutoka leo mtu akikuja tunaenda nalo." But I also don't know if Steve knows, mtu akiwa amejifungua, sisi wanawake kuna ile nini tunapitianga ndani, stress.
I don't know if he's that sensitive to know this lady might be going through hali fulani. Yeye ndiye anasupport Hannah. Twende nalo. Twende nalo. But personally I feel ule wakati ambao Captain Samiri na Hannah Benta wazazi wangapi? Hata kama si wazazi, these people were in a relationship. Steve anafaa kuacha kama Captain Samir wameamua kupelekana na Hannah Benta, wapelekane. But listening to Steve wakati Hannah anakanyaga Captain, yeye ndiye anaweka moto. You are like, does this guy respect this lady? Steve, what did you want to say? And be respectful. Take them.
I no, but first of all, one thing, there's a reason why I always come back to your life because mimi siwezi kutukana, siwezi kuongea vibaya, but wacha nikuulize. You are dating somebody. Are you protective of that somebody? Sahi tuseme V8, let's say whoever you are dating, kama kuna mtu anamtusi, would you stand up for your man or would you be like, ah, it doesn't involve me? You stand up for whoever you are dating. Wacha nikwambie, I will stand up for Hannah. Akitutusi, tunamutusi back. Akianika, anianika uchi, tunampeleka ndani. Anitusi me, I will fucking tusi him back. That's it.
Let me tell you, are you done?
Yeah, I'm done.
Risco, take the mic before I come after you.
Steve Nice, then you misunderstand the meaning of love and protection. Okay? As a man, me, I cannot be up. Zangu zimeshika huko na wewe kama mwanaume mwenye you're supposed to protect me and stand by me, pia zako ziko huko. We will lose the fight. One person has to be wiser than the other. One person has to lead, one person has to follow. Just a moment, Steve, let me finish.
Yes, I understand that.
Let me finish.
Yes.
Let me finish.
Okay.
We're having a respectful conversation.
Let us Risco a minute.
Tumalize tu. We can disagree.
Risco a minute. Guys, sijasikia Steve Nice akitusiana. Sitaki comment section disrespect Steve Nice kwa comment section. Mtu asitusi
Sijatusi. No, by the way, wacha ebu maliza, wacha udema malize by the way.
Mtu asitusi Steve.
She had a good point. Ebu ongea. Maliza.
Steve, awezi kakua, and then you need to know your place in somebody's life. Huwezi kakua umepata Hannah na nani wanapigana huko, vita zao zimechacha, wewe pia unaongeza moto. You need to understand their dynamic and your work is to protect Hannah if you're the man in her life. Jana kenye mulifanya, to be honest, kwangu ilikuwa upuzi because hakuna venye muna move from one life to the other, mkichamba, mkifanya hii, mkifanya hii, mkifanya hii, mkifanya hii. Your work si kuonyesha venye. To me, whatever was happening yesterday was foolishness, to be honest. Ungekaa chini umwambie, "Babe, hii kitu imewaka, imeenda overboard, it's bad, we can take a break." Muko vacation, man. You should be enjoying each other's company. You should be visiting places, having fun.
I agree with you.
But no.
But yes, I'm so sorry to cut you short. Yes, I do agree with you.
It's okay.
But let me tell you, we are in 2026. You touch me, I fucking poke you. I don't give a fuck. Unaniguza na kuguza times two. Let me tell you, hii ujinga mnasema ati internet remember. Please tell me what happened in 2016. Whatever is happening in 2026, in 2040, nobody will give a fuck. Sawa? V8 in 2040, hakuna mtu atawahi visit hii the same shit we were talking today. Musikuwe na ujinga. Ai, ati kuja hapa hivi unatukana, unatukana, unakaa mujinga.
Lakini Steve, Steve,
No, fuck no. I will respond. In my vacation, I will respond.
Steve, nobody has said, sorry to cut you
I think you are missing
Fuck that.
short, but point inakupita.
the point. Steve, Steve,
Nobody is telling you.
Steve, you are missing.
I think uko kwa noise or something.
Steve,
Nobody is
alafu Hannah
I can hear you.
telling you.
anashout kwa background.
Okay.
Steve, I think you are missing the point.
Nobody is, yeah.
Hakuna mtu amekwambia usikanyagane na Captain Samir.
You missed my point. I said wakati Hannah amesikia nataka kurespondia Samir, if you really respect Hannah, let Hannah do it. If what you are doing yesterday on camera ndio unaita protection, then probably I don't know the meaning of protection. For real.
No, mi nilikuwa na wacha nikuulize, when she was doing it nilikuwa nashtuka akisema kitu, but let me tell you, V8, okay, wacha nikuulize, umekuja kwa nini wewe umwambie mwenye yeye okay, by the way, this is a good thing. Kwa nini haukuenda kuambia yeye mwenyewe asitusi Hannah maizo, but Hannah akirespond ni it's not okay?
You are
Kwa nini
But nani alianza, Steve?
still not
haukuenda
Who started it,
you are still not getting
kuambia mwenye alianza
Steve?
the point.
vita asifanye hizo vita?
You are still not getting the point. Ngoja. Steve, you are still not getting the point. Hannah has all the reasons za kukanyaga Samir up down.
Yes, so atusiwe na she's a bigger
Listen, listen,
person. Are you kidding me?
listen. Ngoja nimalize. It is not about Hannah. Sijui kwa nini uniget. Hannah has all the reasons, a thousand reasons za kupendwa Captain Samir in out. Hujanipata kenye nimesema. Umesema wewe whatever you were doing wakati Hannah alikuwa na imitate Samir, mlikuwa mnafanya nyinyi wote. You are protecting Hannah and I am saying that is not protection. Because mtu, na nimekurudia kwa upole sana nikakwambia, mwanamke akiwa ametoka kujifungua kuna post, how do we call it, postnatal depression.
Yeah.
If you listen to Hannah of late, this is not the Hannah we know. Hannah kukuwa anatembea kwa platform anajiexplain. Captain Samir, I am shocked ati paka saa hii Hannah anatembea kwa analyzation platform, unampeleka anajiexplain.
No, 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 no. V8, wacha nikwambie, by V8 double standard, wacha nikwambie, call out everybody.
Ngoja ngoja nimalize. I will give you the mic. Steve, I'll give you the mic. I'll give you the mic. I'll give you the mic.
By the, I
Steve, I'll give you the mic. Wacha tukuwe na order. Steve, do you know how many times mimi nimecall out Captain Samir? Kwanza ile wakati wenye Captain Samir alitusia Hannah Benta mama, watu wa comment section wanaweza kukuambia. Mimi nilipeleka Captain Samir mbio sana. But we are also saying Hannah aliacha paka hii ikafika hapa. Sasa ndio imemjaa imefika kwa kichwa hapa. Lakini hiyo wakati wa kwanza kwanza Steve used, nani used to do it. Unajua venye Hannah aliturespondia. Alituambia anataka kufanya co-parenting. And me as a single mother I was like no. Huwezi sema utafanya co-parenting na ya mzazi wako.
Okay. Aya, sawa. Ebu malizia, hold on hapo hapo. Umesema walikuwa walitukanana wakafika mahali to a point where they wanted to co-parent nini, and then tukafika mahali tufika jana. Yeye alitukanwa akarespond, but yeye akirespond it's a bad thing, but you did what you ulikuwa kwa live hiyo kuambia huyo
Steve,
Steve,
mtu asimtukane.
I don't have a problem with Hannah responding.
Steve, Steve, V8 is not talking about Hannah Benta and Samir.
Steve, get the fact right.
Leave Hannah Benta and Samir out of this. Anakuaddress wewe.
I'm talking to you, not Hannah Benta.
Mimi sikuwa na mimi nilimrespondia ama nilikuwa tu hapa hivi, I was mimi alikuwa anasema vitu nashtuka, nilikuwa nasema ha Hana
Nicheze recording. Wachana na ile part ya, wachana na ile part.
V8, hello, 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 hello.
Steve, then you are missing the point.
Hi V8, mambo. Sasa, this is Hannah Benta, the double standards in this app. Wakati Gilo walikuwa natusi Samir na Babe, did you call out Samir? Kwa Samir alikuwa natusi Gilo.
Yes, I did. Yes, I did.
Mbona hatujaona hiyo recording?
Hannah, let me tell you. Probably I was not blocked, but let me tell you, I don't have a problem with you kukanyaga Samir. Nacheza recording yenyewe ulikuwa umeshika chupa ya pombe na mlikuwa mna imitate Samir. And Steve Nice was part of Ngoja.
And hata ndio tumeanza.
Allow me to respond to you. Hakuna shida, but I'm talking to Steve because Steve haja, wewe ndio siku yako ya pili kwanza.
Hannah, wacha tuongee na Steve. Wewe sioni tukielewana.
Steve keeps on coming here. Wewe ndio mara ya pili nimekuhost.
Tutaelewana, ndio maana nimechukua simu ni respond.
Eh? And as fans, probably if you can listen to your fans venye ground inakaa Hannah. Hannah hujakuwa ukijiexplain, atutembea kwa platform, usikize recording, nini. Hannah umekuwa ukideal na vitu, ukitaka unafungua live yako, unakanyaga mtu na unamaliza na unaendelea na maisha yako. Lakini Hannah, things are not okay. Umefika place tu, sasa umekuwa tu kila mahali Hannah. Like right now, hiyo wakati wa kitambo ulikuwa unaweza nisikiza, probably usikize mtu akikuanalyze, usikize na ukiamua you'll do it on your platform.
I'm asking you. No, no.
But of late tangu mkuwe na Steve imekuwa TikTok tour. That's why I'm talking to Steve. I'm saying if he thinks
Mahali tumetoka, tumekuwa
amepata mtu ajali.
Sahii tumepata mtu mwenye ajali.
Yep.
Imefika mahali TikTok, imefika mahali TikTok we don't give a damn.
Mtu mwenye anaweza kanyaga na wewe. Thank you.
Tumekuwa tukinyamaza chini ya maji.
Yep.
Saa hii tumekuwa tukinyamaza, that's why we responded na imeisha hivyo.
We respond. Let me tell you.
We responded.
Haijaisha hivyo,
And I'm asking you,
Baby, wacha nikwambie, ukitutusi tunakurespondia.
haijaisha hivyo.
Yes.
And guess what?
Haijaisha
You don't
Guys, hatuwezi
hivyo.
pay our bills.
mute. Hizi vitu ziko TikTok, hatuwezi mute.
And let me tell you.
Hizi vitu ziko TikTok.
No, ngojeni mimi hamtaongea over me. Haijaisha hivyo. What you're showing is insecurity. What you're showing is emotional imbalance.
Your opinion, real squad.
Your opinion, we don't
That is your opinion.
Steve, hautanitusi.
Your
Let me be honest
Enda
opinion.
with you.
ujipatie hiyo advice.
Enda upeane
Hutanitusi.
Hapa hakuna matusi.
Hutanitusi.
Hapa hakuna
Pea watu wa kwenu.
You will not
matusi.
Sikuja
abuse me.
Webu mute.
I will not argue with two hooligans.
Wacha tuongee na V8. Advice
I will not argue with two confused hooligans.
are you? Unakuja kutuaddress kama nani? Fungua live yako.
Wacha nikuonyeshe mimi ni nani. Wacha nikuonyeshe mimi ni nani.
Tulieni, tulieni,
Sita argue na two
Rusha hii kitu chini, ndio very good.
tulieni.
confused people.
Waende huko wajinga wawili.
I will not argue with two confused idiots. If you want to have a conversation, we can have a conversation.
Kwendeni huko,
But I'm not going to argue with a 58-year-old man and a woman who does not know where she comes from.
kwendeni kabisa, kwendeni huko mshoto huko,
If you want to talk, we can talk.
kwendeni mshoto huko.
But you will not come here with bullshit asking me who the fuck are you. Hapa we talk maturely, by the way. Here ukikuja hapa unaongea vimachua.
Steve, you've been on my platform.
Usiongee ni kama hauna adabu.
Real squad. Steve, you've been on my platform several times. But kama umefika mahali paka you cannot have a conversation, kazi ni matusi, come on.
Na mimi hautanitusi.
Come on.
Mimi, you will not. You will not. I don't care how many followers you have. Hutanitusi. And you asked me who the fuck I am. I am who the fuck you see I am. So don't come for me. I'm not those people. You want to come up and have a conversation? You can come up, we can talk. But the moment you come besides your neck and think you can be an idiot, you will not do it to me. Tafuta watu wengine. Tafuta kina Samir, not me.
I told you, I told you, hawa watu wanakuanga hivi. I told you before. I told you hawa watu mnaenda kuangusha mgongo, haukusikia.
Sawa, tunaweza endelea na analysis yetu. Okay, guys, we normally say it here that when you come, if you want us to have a conversation, we can. But when you want to disrespect us and you feel probably you are above us, come on. Kama ni conversation, wacha ikae. Juu, I don't know why Steve ame recording yenye nasikia nikiuliza nimeitoa hiyo. Wajua Steve hakuni understand. Steve alikuwa ananijibu kuhusu jana Hannah Benta akitusi mama ya ama akirespondia Samir. But mimi niko nacheza ile recording yenye walikuwa na chupa ya pombe wakiimitate Samir wote wangapi? Wawili. And me I'm like, if Steve Nice respects Hannah Benta, huyo ni baby daddy wake, wakanyagane. Mwanaume mwenye ako na heshima na wisdom haingililiangi mambo ya baby daddy na baby mama. Hata mwanamke mwenye ako na akili huingiliangi mambo ya baby mama na baby daddy wake. Mwanaume wako kama ako na baby nani, wacha wapelekane mahali watapelekana. And Hannah has been a content creator. Steve is not a content creator. Hannah has been earning from content. But at the moment, we are seeing Hannah akirudi chini day in, day out. Steve has turned Hannah into something else. Ati Hannah ameanza kutembea kwa maplatform akijiexplain. Ati Hannah amefika mahali anajiexplain kwa maplatform. Then Steve amekuwa anaweza have conversation na watu. Steve hajakuwa mtu wa matusi. Ati Steve amefika mahali hizi hapo nini ya mtu anasema wamefika mahali wanaweza wakakanyagana. It will but I'm telling you, not on V8's platform. Kama unafeel kiburi imefika Timbuktu, then not here. We must be positive. We can have a conversation. But if you think you are above everything, please just avoid my platform. To anybody, not only to Steve Nice. I'm just saying it across TikTok. If you feel you cannot have a conversation with people because probably unaona uko na following, uko na level. Ukipanda, ukirequest hapa, jua tu heshima hapa juu. Matusi, no. I am past that.
Ngoja, acha nikuoneshe. There you go. Sitaki kujua.
Kisii ananuka mkonjo. Mamako ananuka mkonjo. Alikuja
V8, V8.
Nimepiga nayo
I agree with you. V8, dakika moja.
Utarudi hapa ukiwa na respect.
Hapana, Huyu just because ni beshte yako asiniangushe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
That's not okay. That's not fair.
Hapana, mbona wanamtusi? Mbona mnamtusi?
Mi si mtusi, lakini pia yeye asinitusi. Ai.
Tusi Hannah asked me, who the fuck are you?
Ukikuja hapa kuja na heshima.
Steve,
Kwani heshima ni nini? Heshima goes both ways. Usinitusi, mi sikutusi.
I did not disrespect her. I didn't disrespect her.
Mtusi. Ulisikia akimtusi?
Okay, cool down guys.
Okay, your opinion is valid. Wacha nikuulize.
Tulieni, tulieni.
Aya, let me ask you. Umesema ati Steve Nice angekaa tu if he's a loving boyfriend, angekaa tu hapo hivyo bibi yake akitusiwa. Kwani uko na akili mbaya?
Hujanielewa.
Would you stay there when your fucking boyfriend is being abused?
Hakuna mahali. Steve, get facts right.
No.
Steve, get facts right before you argue. I did not say ungekaa hapo akitusiwa.
Okay, let me get it.
And Steve, protecting Hannah doesn't mean you coming on camera kumsaidia kutusiana. Any reasonable person Ngoja, ngoja nimalize.
Wacha nikwambia, when it comes to TikTok, you have to do it.
Si umeniuliza swali. Steve, we can have a conversation without talking.
But nikuulize, kwani TikTok watu tunafanya nini TikTok? Tuna express our fucking emotions and everything.
Ngoja nimalize kukujibu.
Ama?
Ngoja nimalize kukujibu. Ngoja nimalize kukujibu.
Sawa, sawa, sawa.
We can And I don't know why you are behaving this way. Me, I don't know this Steve. This is a new Steve. And why are you pretending to be something else? Just be you. You're not the first person kukuwa in love. Tulia. I think nani bibi yake amemdrop. That is what I feel. But ni afadhali wa drop kuliko kuni misunderstand. And I believe comment section wenye wana reason wamejua, wamesikiza ni nini nimesema. It is okay Hannah kukanyaga Samir. It is wrong Steve kusaidia Hannah kukanyaga Samir. It is okay Steve to protect Hannah. It is not okay Steve kukuja kwa kamera kutusiana na Hannah ati ana protect Hannah. That is not protection. Unless I don't know the meaning of the word protection. If Steve was protecting Hannah, angemtake amwongeleshe, ampeleke somewhere else, amwambie hata block huyo mtu, forget that person. Because if Steve loves Hannah Benta and probably he can provide, kwa sababu tunasaidiananga na wazazi kulea watoto, kwa nini? Juu ya kuprovide. And if this guy can provide kitu yenye nani ange provide, then there's no need of Hannah having a communication na Samir. Ama? But I doubt if Hannah anaweza pia tena na kuongea na Samir, because if hii wakati tu juzi, hii juzi tu yenye Gilo have issue na bwana yake, nani walikuwa in communication, then it means these two people are still in communication. It means these two people are still in communication as much as Steve is here. But I also don't feel that kuna mahali Steve anapelekana na Hannah Benta. Kama Steve will do things the way ninaona, Steve should be the man in this relationship. I am trying to look for that man kwa relationship, sijaona. When a man is in love, anakuanga na heshima. You will all agree that with me. Kidogo tu guys. Miss T, umeniambia nizeeke polepole. Ungejua venye natamani kuzeeka zaidi nilee mtoto wangu.
Misti gani huyo? Huyo ni misti gani?
Ah, si yule mwingine. Ah, si yule mwingine, si yule mwingine. Ule ni baby girl. Wacha nikuambie, usikuje kunitusi hapa ati nizeeke. Kuzeeka ndio natamani. Kwa sababu naachia nani mtoto wangu? Unanitusi hivyo kwa sababu you cannot reason the same way I'm reasoning. My mama took me to school. That's why I don't sleep around with men like some of you. You meet men on social media and you feel they are celebrities. You sleep around with them in the name of TikTok celebrities. No wonder mnasambaza ukimwi usiku na mchana. Candy Nani umetype hapa sana. Wacha kwanza huyo mwenye amenitusi sitamblock. Wewe wacha nikublock so that you cannot listen to me ever. Have an amazing moment. Guys, we've called out Samir several times here on this app. Several times. Wakati Samir alikuwa anakanyagia mama Hannah Benta, mtu nini mzazi, Hannah Benta mzazi. What did Hannah tell us? Wanataka kufanya co-parenting. I'm asking, if you are okay, will you do co-parenting with a man that respects your mother? Paka alimuitia mama malaya. Hatukuiona Hannah akirant venye anarant hivi. Hannah was comfortable. Hannah was okay. Wananitusi makofi. Now, unaona mpaka Hannah amejifikisha level ya kurant juu ya an analyzer mwenye ametoka Shimalava. Imagine I am seated Shimalavando nikileta hii analysis. Alafu ninarespondiwa, mmesema ako hoho. Mlisema ako hoho. Sally, thank you. Na blogs mkieka mnaweka V8 from Shimalavando giving Hannah Benta facts. Hannah Benta responding while she's at uh-huh. It is never that serious, but silly life.
Anaambiwa juu kuvaa. Bebu, sitanipeleka ninunue sijui ninunue nini.
My husband is a parrot.
Steve Nice na yeye anang'ang'ana. Unajua aje? Hata mimi na enjoy pesa yangu. Msichana una akili uko tu pale. Wewe una unaona ile mavi ya kondoo.
Mwanaume imagine mwanaume anaongelelea mambo ya ngono na uko hapo na mko vacation. No, ona kwena kedo, hata kuna kitu ameongea alafu nani akakasirika.
Thank you.
Hannah akakasirika akatoka kwa hiyo live.
Nani huyo?
Si kuna unajua nani Steve Nice na kale Cassandra walikuwa wanapendana.
Sinajua si walikuwa wanakulana wewe mpaka na nani akina Ndaisy na mpaka akina Joffrey.
Sasa si ndio hiyo walikuwa wanapiga hiyo story, imagine na kamchana kako hapo.
Kwani na si mara moja Steve Nice ameenda Germany mara mbili juu ya Joffrey.
Na akwambia si nimerekod tena kesho nakawasha. Huyo si atanikopa kwa nini atani.
Hebu washa hiyo hiyo. Steve Nice venye amemwambia.
Different yake ni nini?
Shida iko wapi?
Hizo ni vitenge mbili.
Mpaka Oh, ate ginya business class ginya mimi
Alafu anasema ati mimi mtakuwa mnaniita CEO, CEO siensa. Utaajiriwa mpaka kieleweke wewe. Una adabu. Marafiki walikukimbilia, wakaenda, walikuondokea.
Acha nikwambie
Eh?
Wacha nikwambie nani Sara, sahii ana benta atajua hajui. Unajua walikuwa wanafikiria ati watani intimidate niache kumwaga chai wakiwa viewers 7000.
Mwaga chai, chai tutamwaga mpaka siku ya kiama.
Pia nakwambia walikuwa 7000 eh? Sasa ile nimedrop hiyo ni sasa nimemazana chai ndo niliona kwa bloggers. Kumbe walikuwa wanani intimidate. Sasa mimi nilikuwa na watu 1.3 viewers. Walikuwa wanani intimidate niache kuenda nalo. Nakwambia si nimeenda nalo wakafanya.
Nilikuacha saa zile na wao nini comment section walikuwa wanakuambia ukasema uzumu, si tulikuwa pale ndio walikuwa wanaongea.
Oh, kumbe ulikuwa mimi mzoom nani Sara, kwani hawa ni wageni kwangu?
Ai, chai nimeanzana nayo kutoka asubuhi hata leo ati ya Steve Nice mpaka anaambiwa juu kuvaa.
Now hiyo ilikuwa sijaona. Wewe uliconfirm? Hapana. We Selina, acha mchezo. Wacha mchezo, hebu confirm. Poleni guys. Kuna si niliwaambia leo nataka kwenda haraka haraka na hata nimekawia. Hiyo chai ya kina Hannah Benta nimemalizana nayo hivyo. Chai ya Diana na kina Diana nimemalizana nayo hivyo. Niko na another recordings zenye nataka kucheza. Kupendwa Raha aliaddress, alifungua live jana, alikuwa na respond. So I want you people to allow me to play recordings. Tusikie Kupendwa Raha alikuwa yosema nini. Tap tap the screen, hat me the host. Keep tapping guys, tap tap the screen. Hii simu ingine iko low kidogo, lakini chai yangu iko kwa hiyo simu, so mtakuwa keen kusikiza. Na Kupendwa Raha amesema ukijua haujajenga nyumba kutoka TikTok. Alikuwa na muaddress Paulina, usimuaddress. Hi darling. So nitacheza recording msikie Kupendwa Raha amesema nini. Shit.
Na wenzako wote wako hapa, habari mtaipata tu kwa hapo, sana wakati. Najua habari mko hapa na masumu zenu. Sasa ngoja ni confirm. Wamejaa hapa na masumu zao. Najua habari zitawafikia kivi. Nataka niwaambie hivi, na yaani mimi sina thamani.
You have to know everything behind the tent. Behind the tent where? New contact. Si ndio hiyo? Kenya. Si ndio hiyo? Aha. Si namba ndio hiyo? Haya. Jina namba 2. Haya, ngoja nilipia hapa. Ndio namuona. Sasa allow me guys ni wa mute. Si ni mute sasa. Sababu siwezi kumpigia tukiwa pamoja kwa moja na amenitafuta private. Itaogopesha watu wengine akinitafuta.
V8 nikuzumie. Nikuzumie.
Simu niache nichukue hii data vizuri. Kwa mara moja haitachukua muda mrefu. Ngoja nimheshimu huyo jamaa.
Hiyo sawa.
Hiyo iko sawa.
Hapo sawa guys.
Hiyo iko sawa.
Thank you very much. Na pia mimi napenda the way mnavyokuwa watu ambao mnaelewa mambo.
Ikisema tosha muniambie.
Mungu awabariki sana.
Ay, poleni. Ni kama amemute kule side yake. I think anangoja respond. Mtanichangia zaine Ken?
Amesema ana mute waongee kwanza ndio atanimute.
Wewe leo tutaki ukunywe, leo si weekend.
Si nimeboeka. Tux mambo. Eh, kumbe Tux.
Na venye uko mhumble, na venye uko mhumble ukiwa sober.
Yeah. Kumbe huyu Tux waga mkali hivi.
Haya, usicheze na Tux.
Aka Mungu sijai leo nimeshangaa.
Hawezi taka vyaita.
Nimenotice.
Hata kikieleweka anapanda guest, akikasirika anapanda mpaka guest, usimuone hapa.
Ah, wacha.
Yeah. He's my good fan by the way.
Ah, Boskani kule. That's nice. Boskani anaongea kule.
Umemute. Yeah.
Akianimute mtasikia guys. Eh, lakini huyu Real Squad na Shinyayoma kwani walirogwa?
Ukiona nimeamua kufanya hivi. Nimeamua kufanya hivi.
Hata nilikuwa nangoja Chahazi, maanake huyu Jahazi pia naye yuaja na kasi. Eh,
Mimi nakuaga na story hapo.
nikasema mimi nimesema we, acha ni mute.
Nilijua next nikipandisha Jux atamwambia drop atukutambui.
Jahazi, Jahazi nilikuwa nafikiri nangoja na wewe ufanye niseme kwisha huko.
So,
Eh, ningejidrop mbio.
Nakwambia mimi nimekaangalia kale kambilikimo nikaona na ile macho Chinese nikifungua ninio sauti. Maanake sasa tunaongea na mzee kashakuja tayari. Hey, na kambilikimo wakaachi nafasi.
Yeah.
Tunaongea na mzee kashaingilia tayari
Kakaingia.
Unaweza dhania yeye ndio wa kwanza kukulwa.
yake hapo kambilikimo.
Unaweza dhania yeye ndio wa kwanza kukulwa.
Hmm?
Sisi watu kulwa.
Haki ya Mungu. Ayeyeye.
Wewe mimi nilisema ni unajua
Kazi nani nitafutieni huyu Hamisi, maanake tena hii kazi mimi nikianza nitaiweza tu, maanake nina kitu kizuri. Nitafutieni hata mimi tuwaonyeshe.
yule Hamisi ako sawa, cheza kama wewe cha Hamisi ako sawa.
Jamani.
Eh.
Mimi Hamisi mnipe akaunti yake, mimi pia nijitafutie, maanake kuna watu wamedhalilisha wengine, wanaona kama hatuna vipochi manyoya.
Kwani hamjui na venye
Tunavyo.
Aya. Na mna mpaka zigo, mna mpaka zigo.
Hamisi siku hizi anapost. Na venye Hamisi siku hizi anapost.
Alafu nyinyi mumeona mimi ile ya kwanza chukuu kidogo aniokote tu bure, ikabidi ni drop. Mumeona vile nimekimbia bure tu, mimi hata kuna nikasema mimi sitaki vita na mtu gai.
Eh, nilijua. Lakini uchokozi, imagine mwanaleta amemdrop, amedropoa ile chot malaika, lakini ni mimi anasema ati host. Hiyo ndio kitu ameniudhi nayo. Mimi sipendi kudanganyishiwa.
Alafu akasema ati mimi nimekuonga. Ai, nikamwambia Choku, kwani mimi na wewe tuko na vita? Nikasema ngoja hapa nishuke niende dukani. Cause mimi sitaki vita na Choku kabisa. We kidogo kinirambe. Hey.
Kwani huku leo imekuwa tu vita leo yote.
Eh, umeona vile nimeiepuka, lakini real squad.
Lakini kila mambo kwa Okaro.
Unajua vile siku hizi najua kuepuka vita.
You forget.
Najua kuepuka.
Lakini alikuwa
Alafu
Umerevuka siku hizi.
amemkujia Okaro. Alikuwa amemkujia Okaro, lakini hapo hapo huwezi kukosa.
alafu mimi nikamjibu tu vizuri. Ah,
Haya, Wakenya wanakusikiliza, tuko 60 60K.2 wanakusikiliza hapa. Majirani hapa, huyu ni Hamisi ambaye wote mnamjua, na Hamisi huyu hivi karibuni mambo yalikuwa yanatokea mambo mengi kuhusu video za uchi ambazo zimetapakaa za anaitwa Sherry Gabriela. Umesikia? So nilikuwa naomba kitu kimoja, mumsikilize, mjue namna kunavyoenda. Mimi nataka kuuliza maswali before nitumie evidence. Ameniambia ako na evidence nyingi sana, anataka kunitumia. Tuko 6K hapa au mimi naona macho yangu? Si tuko 6K hapa.
6K yeah.
Sasa basi, Hamisi, ongea na watu. Mimi nataka kujua nani amemwanika Sherry Gabriela.
Number one, Sherry Gabriela ndo alikuwa na kutoka kwa upande wangu, unaona vile inasemekana vile Anabenta aliingia mtandao na akisema kwamba eti oh, mke wa Hamisi ndiye aliyemwanika, ni uongo tu, kumchafua tu, kuchafua bure, kwa sababu kwamba yeye yuko na numbers right, ambavyo si sawa.
Hana.
And then again, kitu cha pili, Sherry nilizungumza naye, ni vizuri nitakupa evidence zote za kuonyesha kwamba upande wa kwangu ni clean kabisa, sawa, from conversations and everything. I'll send you everything, every detail.
Ngoja, wananiambia eti kuna echo.
Utaangalia wewe mwenyewe, wewe ni mtu mzima, utajua.
Ngoja, a moment. Echo imeisha guys, ambayo mnasema kuna echo. Watu wa echo, tuko sawa? Unajua usipopiga makofi na
Hiyo sauti mnasikia?
Jirani ameniambia nipunguze kidogo.
Kwa sasa iko okay. Thank you. Okay, I'm sorry Hamisi. Hamisi, unasema kwamba the way Anabenta na Steve Nice wamesema juzi na jana kwamba mke wako na wewe ndio umemwanika Sherry Gabriela sio ukweli, bali Ni uongo.
Ni uongo. 100% niko tayari hata sheria akafungua mashtaka. Sawa? Akafungua mashtaka hata kama ni kufadhili, naweza fadhili part of the investigation, right? Kujulikane mtu ambaye alifanya hivyo, na uhakika 100%. Sawa? Ya 100%. Forensic audit kwa nini DCI ipo, ya uchunguzi ufanywe, ya kila kitu kijulikane tu, lakini mambo ya kumchafua mtu kwa sababu kwamba ni kama vile tu mtu anakuchafua tu kwa sababu anajua kwamba hivi nikisema hivi hapa nitakuwa nimepita nayo, unaona? Kwa hiyo ni mambo tu ya
Guys, wale wacha niwaambie.
Maskini.
Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.